Bwana, mambo vipi? Uhali gani Mtanzania? Uhali gani Mtanzania? Karibu tena katika Megatune TV. Hii ni TV ambayo inakwenda kupatia info na updates zote ambazo zinatokea hapa Tanzania na nje pia. Bwana, allow me to introduce myself. My name is Joe. Na leo tupo Kayanga. Unajua unataka kujua nini kina happen right now? Bwana, hii ni tarehe 7 ya mwezi wa 3 ambapo hapa tupo katika ukumbi wa CCM wa Kayanga yanapofanyika maandalizi ya kilele cha sikukuu ya wanawake duniani, I mean. Kwa hiyo mimi nitafanya interview na watu wawili watatu, nitawauliza na watatoa maoni ni jinsi gani wanapojisikia kuwa hapa na wanaongelea nini kuhusiana na swala hili. Mimi nikushauri tu kitu kimoja au nikwambie kitu kimoja. Stay tuned afu twende sambamba. Bwana, bado tunaendelea. Hii ni Megatune TV na hapa kama unavyoona ndio maandalizi ya kuingia uwanjani. Of course yes, wanawake na wanafunzi wengine wamejitokeza kwa ajili ya kusupport tukio hili la leo, na kama unavyoona hapa hivi MC ameruhusu watu kuingia uwanjani. Hebu tuone mambo yanavyoendelea hapa. Noma sana. Hao ni wanawake na wakina mama na wanafunzi pia wamejitokeza kuja hapa kwa ajili ya kusupport hili swala. I say. Bwana, bado tunaendelea. Hii ni Megatune TV na hapa kama unavyoona ndio maandalizi ya kuingia uwanjani. Of course yes, wanawake na wanafunzi wengine wamejitokeza kwa ajili ya kusupport tukio hili la leo, na kama unavyoona hapa hivi MC ameruhusu watu kuingia uwanjani. Hebu tuone mambo yanavyoendelea hapa. Noma sana. Hao ni wanawake na wakina
Sasa unajiuliza, yani mtoto tangia anakuwa yeye tabia anazofundisha ni mbovu, ukatili ndio anafanyiwa, lakini unamtupia mwalimu kwamba ambadilishe, na baadaye huyo mtoto akishapenda sema walimu hawafundishi, sijui walimu hawako serious, lakini yeye anapambana. Kumbuka umeshamwathiri asilimia ngapi? 80. Kwa hiyo anajiuliza afanyeje, na unajikuta anabadilisha anachokiweza, asichokiweza anafanyaje? Wapendwa, anakiacha. Naomba niwasilishe. Asante kunisikiliza.
Na nikaona vema nitumie mkusanyiko huu ili kueleza mambo ambayo tunafanya kama idara yetu kuhusiana na kipengele cha mikopo. Sisi kazi tunaweza. Sasa niende tu moja kwa moja kwenye pointi kwamba mikopo iko ya aina mbili. Tuna mikopo ya ngazi ya halmashauri, lakini pia tuna mikopo ngazi ya wizara, na kila mkopo una masharti yake na taratibu zake. Kwa hiyo hili nitakalokwenda kuongea, kila mtu atajiona amesimama wapi na anaweza wapi. Serikali ilianzisha mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu na ni tangu mwaka 1998, na halmashauri zote ndani ya Tanzania zinafanya shughuli hii, kwa maana zina mfuko huu, na mfuko huu unanufaisha wanawake ambao ni wajasiriamali. Kwa hiyo kama kuna mwanamke yeyote ambaye anajua kwamba anafanya shughuli za ujasiriamali, ana haki ya kunufaika na mkopo huu. Mkopo huu unatokana na mapato ya ndani kwa kutenga asilimia 10 kama halmashauri kupitia mapato ya ndani. Kila mapato ya ndani nafikiri mnaelewa. Mnaona halmashauri wanapita kutoza taka, kutoza leseni, kutoza sijui pale deni ya mambo ya mazao, matozo mengi ambayo serikali inakusanya. Ikisha kusanya sasa asilimia 10 ambayo imekusanywa inapaswa irudi kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Na serikali ilifanya hivyo kwa sababu wanawake wanapokwenda kukopa katika taasisi nyingine, aidha wanakuta masharti ambayo yanahitaji dhamana au wakati mwingine riba zinakuwa juu zaidi, wamama wanashindwa kunufaika na mikopo hiyo. Kwa hiyo serikali inaanzisha kitengo hiki kuleta unafuu kwa mwanamke, lakini kuna baadhi ya mwanamke ameshindwa kunufaika na fursa hii kwa sababu ya kutojua. Kwa hiyo masharti ya mkopo wa halmashauri inabidi kiwe kikundi, hatutoi kwa mtu mmoja mmoja, inabidi muwe vikundi watu watano watano. Lakini sharti nyingine tunapaswa tuwe na mradi wa pamoja. Tumekuwa tukitoa mikopo hii, lakini unakuta kila mtu anakimbizana na shughuli yake. Matokeo yake serikali inapotaka kuja sasa kutembea na kuona kwamba wanawake wanafanya nini na wamenufaikaje, tunajikuta kwamba kama idara tunakosa mahali pa kuwapeleka, kwa sababu huyu yuko Mrushaka na duka, huyu yuko Nyakasanga.
Mtumba, huyu yuko Kanyableza, sijui anapeleka dagaa. Kwa hiyo ile kuwakusanya sasa, ukamwonyesha mgeni kwamba wanawake ambao nimekuwa nikiwawezesha wana mradi huu, wametoka hatua hii kwenda hatua inayofuata, inatulia vigumu. Ushauri wangu kwa kina mama wote tulioko humu, niombe kwa wale ambao ni wajasiriamali, watumishi, mtaniwia radhi, mkopo huu hauwahusu, kwa sababu kanuni inatutaka mtu ambaye ana ajira rasmi na anapokea mshahara hapaswi kuwa sehemu ya mnufaika wa mkopo huu. Kwa hiyo hili tunalipeleka kwa mama ambao ni wajasiriamali. Ninawaomba tutengeneze miradi inayoonekana na tukizunguka huko katika wilaya nyingine, naamini hata mheshimiwa mgeni rasmi ataliongelea hili. Wamama wanajitahidi kuwa na shughuli zinazoonekana, shughuli za kiviwanda, yaani unapata kitu cha kuona. Tunarudi katika mada ya uwezeshaji wa ujasiriamali, aliyetuwezesha kwamba wamama tunapaswa kuwa wabunifu, wamama tufanye vitu ambavyo vinaonekana ili kuweza kunufaika na fursa hizi. Siku za nyuma pesa zilikuwa kidogo, wakati mwingine watu walikuwa wanashindwa kukopa kwa sababu fedha ni kidogo, lakini ukitaka kunufaika na fedha hizi unapaswa uwe na kazi inayoonekana. Mkija kama kikundi na kazi zenu zimetawanyika tawanyika, kiukweli tutawapa hela kidogo. Hatuwezi kuwekeza hela mahali ambapo sisi pia tutashindwa kujivunia. Unajua ile kupima matokeo ya mtu ambaye anakimbizana peke yake peke yake kidogo inakuwa ngumu. Kwa hiyo kama mkija kikundi na mko vile kwamba hamna mradi ambao, kwa mfano watu wanasema sisi tunataka tuanzishe kiwanda kidogo kidogo labda cha kutengeneza peanuts, kwamba tukifika tutawakuta wamama watano wamesimama pale wanasema huu ni mradi wetu, labda tunataka kuongezewa mashine au tunataka tuongezewe kitu kikubwa. Sasa hivi kutoa milioni 20, milioni 15 kwenye halmashauri, kama una mradi unaonekana, hatushindwi kufanya vile. Tofauti na siku za nyuma walikuwa wanatoa milioni 1, milioni 2, lakini mkija kama kikundi na hamna mradi, kweli mtaishia kuzipata hizo milioni 3, milioni 4. Sasa ni kazi kwetu kwamba tukae tubuni miradi ya pamoja ili tuweze kunufaika na mikopo hii. Mikopo hii haina riba. Kwa ukipeleka milioni 20 kwa mwaka mmoja unarudisha milioni 20 zetu bila kuweka riba. Ni nani kama serikali? Ni nani kama